Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Yusuf kutokea kule asikuweza kujulikanika akajitokeza na kumwagiza Mwamba kwamba apeleke faili fulani katika ofisi yake. Kitu hicho walipoweza kukiona wazazi walishangaa sana na kuona kwamba kumbe bidada ndio rais wa hii kampuni. Basi haina noma, wazee moja kwa moja wakawa wanatamani kuiona ofisi ya mkwe wao, lakini Mwamba Iso akaenda kuzuia pale mlangoni kwani palikuwa na jina lake. Baba na mama wa Iso walibaki wanashangaa tu, imekuwaje huyu jamaa mbona anajificha jificha hivi? Baadaye kidogo akaja HR wa kampuni kuja kurudisha ripoti, lakini haraka sana Mwamba akawa amemzuia na kumwambia kwamba nimeshakuelewa, nenda kule ofisini kwako. Lakini pia akachukua ile zawadi ya maepo kisha akamkabidhi huyu mfanyakazi na kumwambia kwamba ampelekee makamu wa rais hii zawadi ya maepo. Makamu wa rais ile kuona kwamba zawadi inatokea kwa Mwamba Iso akahisi kwamba huenda ikawa ni mtego huu, lakini akabidi kuikagua kidogo, na alipoweza kukagua akagundua kwamba ni maepo ya kweli bana. Akasema nilijua tu kwamba Iso asingeweza kuhimili mtiti wangu wa juzi, niliweza kumuuliza maswali mbele ya waandishi wa habari, lazima amekuja kuniomba msamaha katika njia hii, pole yake bana. Huku baadaye baada ya bidada Yusuf kuweza kucheza mchezo mzuri kabisa na kufahamika kwamba yeye ndio rais wa hii kampuni, wakawa wamefanikiwa kabisa jambo lao. Baadaye wakawa wanawasindikiza wazazi kuelekea katika kituo cha treni, lengo waweze kurudi kijijini. Lakini baba akamsimu mwanae na kumwambia kwamba arudi haraka sana ofisini, kwani yeye ni mfanyakazi wa kawaida na hapaswi kukaa nje ya ofisi kwa muda mrefu. Mama mzazi wakati anamuaga dogo akachukua pesa kidogo kisha akamwekea katika mfuko na kumwambia kwamba tulikuja mjini kuuza maepo, tukaona si vyema turudi nyumbani pasipo kupitia kuja kusalimia ofisini kwako. Da, mapenzi ya mama ni ya mama tu. Kama unampenda mama yako hata kama hayupo duniani, basi tia alama ya makopakopa katika eneo hilo la comment kuonesha heshima kubwa kwa kina mama. Sasa bana, mzee wakati anaendelea kurudi nyumbani akawa anakumbuka kwamba alipokuwa ameingia katika ofisi ya mtoto wake alikuja kushangaa kwamba hata ile taa ya ofisini kwake ilikuwa imeharibika. Akasema da, mwanetu huenda anaishi maisha magumu huku mjini wakati mwingine. Lakini mama akamtia moyo mume wake kumwambia kwamba mtoto wao kwa sababu ni mgeni kazini, hivyo atakuwa anapewa nafasi ambayo ni ngumu kidogo kwake ili aweze kuangaliwa ni kitu gani ambacho anakiweza zaidi. Lakini mzee akaongezea kwa kusema kwamba nilijua kwamba kwa sababu nyumbani tulikuwa hatuna AC wala hatuna kitu chochote kile ndani yetu, basi nilitegemea huku mjini angekuwa amefungiwa AC katika chumba chake. Lakini mama akamwambia kwamba ni jambo la mpito tu kwa mtoto wake, muda si mrefu atakwenda kuwa vizuri tu, ni swala la kujiweka sawa. Lakini bidada Yusuf akasema kwamba vipi kama wazazi wako wakiangalia taarifa ya habari watakwenda kukuona kwamba wewe ni rais wa hii kampuni, alafu mbona taa hii umeiweka katika mfumo huu hapo ambao mimi sijauzoea zaidi. Lakini Mwamba alivyotazama ile taa namna ilivyokuwa imefungwa akagundua kabisa kwamba hii ni sanaa kubwa sana ambayo baba yake huwa anapenda sana kufunga vitu vinavyokuwa vimeharibika katika mfumo huu. Akagundua kwamba baba yake alikwenda kumtengenezea taa yake. Na pia kama unamkubali baba, basi unaweza kugonga credit zake kwa kuweka alama ya like, au sio? Jioni ilipofika, Mwamba moja kwa moja akaenda kwa nyumba ya mtajiri President Kim, kisha akaanza kucheza na mtoto wake. Basi walicheza na kufurahi kweli kweli, na siku ya kesho iligundulikana kwamba ilikuwa ni birthday ya mtoto huyu President Kim. Basi walimpeleka katika maeneo fulani hivi ya camping, huku akawasha moto na kusherehekea sana birthday yake, na ikawa katika uzuri sana. Ghafla tu President Kim akataka kuongea na Hiso. Hapa akawa anamshukuru katika yote aliyoweza kufanyika siku ya leo, akimwambia kwamba anashukuru sana kwa kuweza kumhudumia mtoto wake. Lakini kumbe wakati Hiso amevaa ile bluetooth moja, mtoto naye aliweza kuichukua ile nyingine na akawa anasikiza haya maongezi. Sasa hii kitu ilimuumiza sana, kumbe baba yupo na ananisikia. Ikabidi dogo kupiga kelele huku akilia akisema kwamba baba, lini utarudi? Ikabidi naye mzee aanze kumfariji mtoto na kumwambia kwamba atakwenda kurudi hivi karibuni. Mwamba Iso namna alivyoweza kumuona huyu mtoto akitia huruma, basi akasema kwamba nina sababu ya kuhakikisha kwamba nakwenda kumkamata mtu aliyehusika katika tukio hili. Ndani ya dakika hizo hizo, kila katika simu ya mtu ilisikika notification. Kumbe ulikuwa ni ujumbe kwamba ndani ya benki zao wameingiziwa kiasi fulani cha pesa. Mwamba alivyocheki kiwango kilikuwa ni kikubwa sana. Akakumbuka namna ambavyo alikuwa akipata shida kipindi cha zamani, wanapopata kimshahara kidogo tu kwenye zile kazi zao za part time, walikuwa wakinunua baadhi ya vitu na walikuwa wakishindwa kulipia. Leo hii Mwamba mshahara wake ni mamilioni ya pesa. Moja kwa moja akatimba katika maduka akanunua nguo nyingi sana kwa ajili ya wazazi wake na zawadi kibao. Sasa ile amefikisha tu mavazi yale na vyakula kibao hapa ndani, lakini mzee akawa amevisukuma vile vyakula na kusema kwamba hautakiwi kutumia pesa kiasi hicho, tutaendelea kuombaomba kila siku katika maisha yetu. Dogo baada ya kugundua kwamba babake alikuwa na makasiriko mengi, akawa amemvisha miwani fulani. Baada ya kuivaa miwani, mzee akashangaa kwamba akiangalia hivi mbele anaona kuna mwimbaji mmoja hivi maarufu kweli kweli anamuona mbele yake kabisa, ila tu anapoivua hii miwani anakuwa hamuoni huyo mwimbaji. Kwa hiyo ikawa inamshangaza kidogo, ni miwani ya kiteknolojia ya ajabu sana. Mzee mpaka akataka kuzimia bana. Kama kawaida ya mzee, hakuna jambo linaloanzia kwake likaishia kwake. Zaidi zaidi ni kwamba katiba kwa mzee Sajuki na kuanza kumwambia kwamba mwanangu ameniletea miwani ya miujiza, hebu angalia mbele, unaona msanii Michael Jackson huyo hapo. Da, ise baba Iso unafaidi sana, ndio raha ya kusomesha hiyo. Mimi mwanangu ni msimamizi wa bonanza la Kichina pale sokoni. Wewe Iso, wewe utakuja kumuua babako, mambo gani hayo unayomletea? Hapana mama, hiyo ni miwani ya AI, yani ni miwani ambayo ina uwezo wa kukuonesha msanii unayempenda pindi unapokuwa umeivaa. Dakika hizo hizo President Kim akawa amepiga simu na kusema kwamba anahisi kuna kitu ameweza kushtukia na anahitaji waende ofisini. Akasema kuna picha moja ameweza kuifuma, hii inamuonesha yule mwamba alikuwa amewavamia juzi juzi na kuonesha kuwafuatilia. Alikuwa na ushirikiano wa karibu sana na huyu Vice President na anahisi kabisa huenda labda ili tukio liko nyuma ya Vice President. Basi kuna yule HR wa kampuni ana ujirani wa karibu sana na huyu makamu wa rais. Siku ya leo akaamua kumvisha ile miwani ambayo ina uwezo wa kutengeneza picha bandia mbele yake. Akaomba kumtoa out kidogo nje ya mji, lakini wakati wanaendelea kumzungusha zungusha walijua tu kwamba mwamba itafika hatua atakuwa amelala. Baada ya dakika chache mwamba akawa kweli amekamata usingizi na akawa yuko fofofo kabisa.
Akamshtua, lakini aliposhtuka tu akaanza kumuuliza kwamba ni kwa nini uliweza kunisaliti. Sasa picha anayoiona mbele yake anaiona picha yule President Kim, kumbe hii miwani ina uwezo wa kutengeneza taswira nyingine kabisa. Akajisahau na kuropoka kwa kusema kwamba mimi nilikuwa nikifuata order tu. Lakini baada ya sekunde kadhaa mbele yake akaja kugundua kwamba hii ilikuwa ni miwani feki ambayo ina uwezo wa kutengeneza picha za bandia. Hapa akawa amechelewa kweli kweli, kwani tayari Aiso alikuwa amesharekodi tukio zima. Akampigia simu mtajiri na kumweleza kila kitu na kumwambia kwamba nimeweza kushtukiwa, lakini akamwambia kwamba umewezaje kuruhusu jambo hili? Akasema kwamba niliweza kuchezewa mchezo na Aiso. Kati za usiku bidada na Mwamba walikuwa wakijadili katika maeneo ya ofisi wa kusema kwamba kwa kitendo cha sisi kuweza kumuumbua huyu jamaa lazima atampigia simu mtu aliyekuwa amemtuma, na hii itakuwa ni hatari zaidi kwetu. Kama walivyokuwa wanawaza kwamba mambo yatakwenda kubadilika siku za hivi karibuni, na ni kweli kabisa, huyu jamaa alikuwa ameenda kumtafuta muuaji, lengo aweze kuclear kila mchezo mzima, kwa sababu ameweza kushtukiwa. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba alipofika akakuta yule muuaji ana hali mbaya kweli kweli na amefungwa katika kitanda, inaonekana ni kama amepoteza maisha. Jamaa sasa akawa anaogopa sana, akijua kabisa kwamba lolote baya itakwenda kumtokea. Basi akaenda kuchukua simu ya kulipia, kisha akasema kwamba nakuhitaji kuonana na wewe Aiso, na jambo la kukueleza ambalo liko nyuma ya pazia juu ya kifo cha President Kim. Mwamba Aiso akajua mambo si ndio haya bana, moja kwa moja akawa anaelekea eneo la tukio, lengo aweze kuchukua ushahidi na kueleza kila kitu ambacho kilikwenda kutendeka. Lakini ile imefika tu kwa HR, anagundua kwamba HR tayari alikuwa yuko ahela muda mrefu sana. Kumbe HR alikuwa ameuliwa, na bahati mbaya polisi wakawa wamefika mida hiyo hiyo. Mtuhumiwa wa kwanza aliyekutwa eneo la tukio hakuwa mwingine bali ni Haeso, akapigwa pingu moja kwa moja kituo cha polisi. Lakini hata masaa mawili hakuweza kupita, akaja makamu wa rais na kuweza kumtoa pale ndani ya kituo cha polisi. Mwamba akawa yuko huru, akauliza ni kwa nini umeweza kunitoa? Lakini makamu wa rais akasema kwamba nimekutoa kwa sababu ya afya ya kampuni, kwa sababu sitaki tuchafuke katika skendo za kipumbavu kama hizo. Mwamba Iso alijua wazi kabisa kwamba hii ilikuwa ni lugha ya onyo kutokea kwa makamu wa rais, na hii ikamtetemesha sana jamaa, akataka kuacha kazi. Akamweleza kabisa wazi bidada kwamba kama ameweza kuuliwa HR mbele ya macho yangu, basi bila shaka yote anaweza kufuatia sasa hivi ni mimi na familia yangu. President Kim akatoa bilioni 2 na kusema kwamba ndio utakuwa mshahara wako, lakini Mwamba akasema kwamba pesa si kitu, akarudi nyumbani na kuacha kazi. Bestinaso akasema bora nirudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa wa enzi bana, yakawa ametimba kijijini na sasa anapalilia maepo. Kile wazazi wake walishangaa sana Mwamba kuweza kuacha kazi, wakamshauri arudie kazini bana, kama kuna matatizo na changamoto zipo tu kwenye maisha hazikimbiliki. Mwamba kawaza we, akajumlisha na kutoa, akagundua kwamba hata kulikimbia tatizo hakumaanishi kulimaliza tatizo, bado watu wabaya wataendelea kuwepo tu. Mabaya niliyoyakimbia yataendelea kuwakuta watu wengine. Kwa ni vyema nikaingia katika mzigo huu kuhakikisha kwamba kama nikiweza kuwamaliza hao wabaya, basi mabaya hatawakuta watu wengine. Aliporudi President Kim alifurahi kweli kweli na kumwandalia haraka sana ule mkataba wa bilioni 2, lakini dogo akasema kwamba sijarudi kwa sababu ya pesa, lakini raundi hii nimerudi kwa sababu ya kukata mzizi wa tatizo zima. Taarifa zikamfikia makamu ya rais kwamba Mwamba amerudi tena kazini. Jambo hili likamsikitisha sana na kusema kwamba mpango wangu wa sasa hivi atauweza. Mpango alioingia nayo sasa hivi mjini ni kwamba wanatakiwa kutafuta ni chanzo kipi kilichoweza kusababisha yule HR kuweza kupoteza maisha. Pindi watakapokijua basi watajua ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia. Katika kupokizwa akakumbuka kwamba wakati HR amewasiliana na Mwamba kuna mtu mwingine alikuwa amempigia simu, lakini huyu mtu alikuwa amekata simu pasipo kuongea jambo lolote lile. Wanataka kumtafuta huyu mtu nani alikuwa amepiga simu. Dada aliongeza kwa kusema kwamba huenda hawa walimfuma Mwamba alikuwa anawasiliana na simu. Sasa wakataka kujua kwamba alikuwa anawasiliana na nani ambaye amekwenda kuzijua siri zao. Ndio maana walipopiga hawakutaka kuongea kitu chochote, bali walitaka kusikia tu sauti ya huyo mtu ambaye wamempigia. Kile haraka walioipata ni kwenda kutembelea lile eneo ambalo simu ilikuwa imetokea, na hapa waliamini kwamba watakwenda kupata ushahidi ni nani ambaye aliingia katika kile kibanda ambacho Mwamba alitumia kupiga simu. Ila kwa bahati mbaya CCTV kamera za eneo lile inaonekana kwamba zilikuwa zote ni feki na hazifanyi kazi. Lakini Mwamba akiwa amekata kabisa tamaa, kuna watu ambao huwa wanafanyaga ibada za mikesha katika maeneo haya na huwa wanarekodi video. Sasa kaamini kwamba kwa kutumia video za hawa watu huenda atabahatika kuona nini ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Katika harakati za kutafuta, bahati nzuri sana wakawa wamebahatika kuiona video moja ambayo inaonyesha tukio zima kwamba Mwamba alikwenda kupiga simu pale, lakini kuna mtu mwingine alifuatia katika eneo lile lile na akaanza kumfuatilia jamaa. Ila walipoizumu picha ya Mwamba akagundua kwamba huyu jamaa anafahamika kama YJ, ni dereva wa karibu sana wa huyu ambaye ni makamu wa rais katika kampuni. Wakamfuata huyu YJ na kisha akamweleza kwamba siku ile ambayo Mwamba alikuwa anapoteza maisha ulionekana kuwa ulikuwa unamfuatilia. Kama picha hizi tukizipeleka polisi, basi utakwenda kupata shida sana. Mwamba hakuwa na hofu kabisa, akisema kwamba ana watu wakubwa sana nyuma yake, kwa hiyo wasimtishie kwa kitu chochote kile. Akataka kunyang'anya simu, lakini ghafla tu wakawa wameweza kumkimbia. Ile hata hawajafika mbali, kumbe YJ alikuwaga na bunduki, moja kwa moja akawa amemnyoshea jamaa, lakini jamaa wakati anaendelea kumnyoshea hivi akagundua kwamba huyu jamaa ana kiafoni fulani katika eneo la sikio. Akakumbuka kuwa makamu wa rais aliwahi kumwambia kwamba pindi utakapokuwa ukimfanyia tukio lolote lile Haiso, hakikisha kwamba hajavaa kile kiheadphone ambacho anakivaga sikioni, kwa sababu ni kama anaongeaga na mtu na ukifanikiwa kukichukua basi unaweza ukaichukua ile simu yake. So YJ akawa amenyang'anya ile simu, asijue kwamba anamchukua President Kim hapo. Baadaye YJ akawa ameondoka katika eneo hile. Basi bana bidada akashangaa na kusema kwamba umemwachaje jamaa aweze kuondoka na simu, lakini jamaa akawa anacheka na kusema kwamba ni mpango tu ambao nimeuweka. Kupitia ile simu basi tunakwenda kujua wapi ambapo YJ anakoelekea. YJ moja kwa moja akatimba mpaka kwa mafundi simu, kisha akataka waweze kuiflash, lakini bahati mbaya ni kwamba mafundi simu akasema kwamba hii simu Huwezi kabisa kuiflash na haiwezekaniki. Lakini kadri mwamba alivyozidi kuunlock ile simu, lakini President Kim akaanza kushtukia kwamba kuna kitu ni kama anakiona cha siri sana na kuna faili fulani hivi. Haraka sana akampigia simu Haiso na kumwambia kwamba aende kule ofisini akakague katika ofisi ya makamu wa rais. Na kwa kuwa makamu wa rais anajijua kwamba ana madili mengi sana ya magendo, basi katika ofisi yake alikuwa hajaweka kabisa CCTV cameras. We bwana, baada ya kuyumba sana katika ofisi ya mwamba, mwisho wa siku akawa amefumaniwa. Varangati ilikuwa ni kubwa sana. Sasa baada ya varangati kuweza kunoga, mwamba akalopoka na kusema kwamba makamu wa rais ulimuua president. Bwana, ukisikia kosa kubwa ambalo mwamba Iso alikuwa amelifanya ni kuropoka kwa kusema kwamba makamu wa rais aliweza kumuua president. Bwana, ukisikia baraa zito basi hili ni baraa zito. Tukutane katika episode ya 5 na ya mwisho kabisa recap yetu. Nikumbushe tu kwamba una nafasi ya kujiunga ndani ya group letu la WhatsApp kama unataka kuuliza swali lolote, lakini pia kama una kipaji chako cha kuweza kuigiza na unatamani kuweza kujifunza ama kuweza kujiboresha zaidi katika kile unachokifanya au kujiunga ndani ya timu yetu, basi unaweza ukajiunga kwa kugusa link ambayo nimeweka katika ukurasa wa comment. Nimeandika jiunge bure group letu hapa. Ukishagusa tu hiyo link moja kwa moja itakupeleka ndani ya group letu na kule utakwenda kupata taarifa nzima kuhusiana na nini ambacho tunafanya. Lakini pia kama utakuwa na maoni, ushauri, basi kila kitu utakwenda kukikuta huko ndani.